Bana ni Top Level TZ na leo tukiwa na brother from 254 Chipukeezy. Bro, Chipukeezy inakuwaje?
Vipi, ishakuwa mwanangu?
Kama kawaida.
Kama kawa ndugu yangu, tupo mjengoni bana.
Naona ndani ya 255.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho huwa unafurahia sana ukija Tanzania?
Tanzania watu wakarimu, watu wa upole, watu wenye mapenzi, watu wananikaribisha na raha. Watu yani watu wazuri kabisa.
Kwa hiyo sasa mapenzi yao ndio unafurahika nayo.
Mapenzi yao na umbea, wanaumbea sana.
Umbea mwingi.
Umbea unaambiwa vitu vingi sana.
Hii ni umekuja ku issue ya media tour na kama hivi. Kitu gani ambacho umeona ukaona kabisa Tanzania niende nikafanye media tour?
Kitu moja nilifanya ni kwamba kwenye Instagram yangu niko na 1.3 million followers. 300,000 ni wa Tanzania kutoka Dar es Salaam. Kwa hivyo hicho ni kitu moja wamekuwa wakini DM wanaambia bwana njoo Tanzania kwetu bwana. So nikajipanga nikasema, unajua hii mambo ya usanii saa zingine ukikaa nyumbani kwenu ungoje upango utapangwa. Ukijitoa ujipange utapangika. So nikaona wacha mimi badala ningoje niitwe, mimi mwenyewe nijilete nikuje hapa tuzungumze, tujuane, tuongee na Watanzania, tuambie kwamba sisi ni wachekeshaji na tupo tayari na kazi zetu zipo YouTube na tuna manake kwa huu muda wa corona tunataka watu wakae tu na furaha, watu wacheke bwana. Hamna jambo lingine.
Na hii ni mara yako ngapi kuja Tanzania kufanya media tour?
Kama ya saba, hii ndo mara yangu ya kwanza kuja kufanya media tour, lakini mara yangu ya saba kuja Tanzania. Nimefanya show kama saba za stand up. Nimefanya Mwanza, tumefanya Arusha, tumefanya Dar es Salaam mara kama tatu. Kwa hivyo Tanzania imekuwa ni kama nyumbani bwana.
Na ni moja ni kati ya wasanii wakubwa sana wa comedian Kenya. Ukiwa wewe na Eric Omondi ni watu ambao mnatazamwa sana kule. Kitu gani ambacho kimefanya wewe na Eric Omondi kuwa wasanii wakubwa sana wa comedy ambao mnatazama sana sana, sio Kenya tu bali ni East Africa na Afrika nzima sasa hivi mnajulikana vizuri sana? Kitu gani ambacho kinasababisha mnakuwa hivi na power kubwa sana?
Nafikiri ni nidhamu kwanza, consistency na kujua unachokitaka. Ushaniona? Ukishajua unachokitaka inakuwa rahisi sana kufanya kazi zako. Kumuomba Mungu, kumweka Mbulu mbenge, kumweka Mungu mbele, kuna kuweka sanaa yako na kuitunza. Ushaona hizi vitu kama hizi ninafanya hapa, kujitoa tu Kenya kuja hapa, kujileta, unatumia hela zako, unakuja unapatana na watu kama wewe. Hicho ndio kitu ambacho sisi tumekuwa tukifanya. Kuchukulia kazi kama kazi. Mimi ni mchekeshaji, mimi si daktari, mimi si lawyer, mimi si radio presenter, mimi ni mchekeshaji. Nikiamka asubuhi naenda kulala nikiwa mchekeshaji. Nikiamka kesho hivyo hivyo. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja, consistency ambayo tumekuwa na ndugu yangu Eric Omondi, na kujituma ndio kitu moja ambacho imetufikisha mahali tuko.
Huku Tanzania sasa hivi kwenye mziki wanaonekana wako juu sana, yani kwenye mziki wanafanya vizuri sana, lakini kwa sasa hivi tunaona kama Kenya kwenye comedy ndo mnaenda mbali sana. Hii unaweza kuniambia labda Tanzania na Kenya wamegawana hivi sehemu mbili ama vipi, kwa Kenya kwenye comedy na Tanzania kwenye mziki? Kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje hii?
Naweza nikazungumzia comedy, na ndio maana niko hapa Tanzania. Uchekeshaji duniani ndio namba moja. Ule ukienda uangalie wale wasanii ambao wanalipwa sana duniani utapata Kevin Hart ako hapo, Jay-Z ako hapo. Kwa hivyo kucheka, kila mtu anahitaji kucheka. Kuimba ni sawa, lakini kucheka, kuvunja mbavu, kutekerenyeka, kujitikiringinga, kujipikiringinji ni kitu ambacho Wakenya wanapenda sana, na ndio maana labda kwa sababu unajua comedy ni unakuja mtu umekuwa na stress unakaa chini na kutibu. Alafu pia unajua ucheshi ni dawa. Dawa bila hela. Baba bila shindano.
Hivi na wewe ni mshikaji wa karibu sana wa Eric Omondi.
Kabisa ndugu yangu kabisa.
Hivi juzi tulisikia Eric Omondi amechukua tuzo ya mchekeshaji bora Afrika.
Yeah.
Unamzungumziaje Eric Omondi?
Eric Omondi namkubali, ni jamaa ambaye ana bidii sana, ni jamaa ambaye anajituma sana, ni mtu ambaye kazi zake ukiangalia vile anavyozifanya, ni mtu ambaye kwa kweli anaideserve. Na mimi namuombea mema, naomba aendelee kusonga kwa sababu unajua pia akisonga East Africa inasonga. Akikuwa nambari moja pia sisi wote tunakuwa nambari moja. The more ni kama Diamond tu. The more anafungua njia kwetu sisi tunafuata na sisi tunakuja tunamshikilia, unapata sasa sisi wote tunapanda juu pamoja, tunashikiliana kama building moja kubwa.
Baada ya Eric Omondi kuchukua tuzo ya mchekeshaji bora Afrika, ilikuwaje kwa hali ya wa comedian wengine wa pale Kenya?
Mimi nilimkubali, wale wengine sijui, lakini mimi hivyo hivyo ndio kuko. Yeye ndio comedian bora Afrika. Na hivyo ndio kutakuwa. Hivyo ndio kuko. Sasa wale walishikwa na kinyongo mimi sijui. Kama wako basi. Yeye ndio president.
Lakini swala la kiki inasemekana kuwa Kenya nao kwa sasa hivi wanajiboost sana na hizi swala la kiki kwa wasanii ambao kwenye mziki na comedy kama nyie, watu wengi wanakuwa wanazizungumzia sana hivi vitu kama ambavyo ipo kwetu Tanzania, imekuwa ni swala la kawaida, watu wameshazoea sasa hivi mambo ya kiki.
Najua. Zile vitu za Harmorapa.
Vipi kwa swala la Kenya mambo ya kiki?
Mambo ya kiki niseme kwamba inategemea na usanii wa mtu. Ushaona, wewe unategemea unataka kwenda wapi na usanii. Unajua kiki ni kitu unafanya leo ishe kesho. Sasa wewe kama unataka usanii wako ukuwe hivyo basi. Lakini kama unataka usanii wako uishi na ukae kwa muda, kiki wachia Harmorapa na Shilole. Wewe jipange. Kwa hivyo hizi mambo zingine za ati oh, kiki, sijui naoa huyu, sijui nilioana na ule, sijui alinipiga, sijui mnapanga sarakasi nzuri, ni entertaining, lakini kwenye kazi yako, unajua kila mtu anaweza akakuwa na kiki. Hata daktari anaweza akapanga kiki kwenye hospitali yake. Aseme huyu mtu alikufa nikamfufua. Na ni kiki tu alipanga hapo. Yeah, so mimi nasema ni mtu tu vile atataka.
Kwa upande wako wewe haujawahi kufanya kitu ambacho ulikuwa uko serious lakini watu baadaye wakaja kujua ni kiki?
Kuna siku nilikuwa Zanzibar. Haikuwa kiki lakini nilikuwa Zanzibar, nilikuwa nimekuja kushoot movie ya Star Times Tanzania. Tulikuwa tunafanya Dream Destination. Ukiangalia kwenye mtandao utaona. Kisha nikazima simu yangu. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwa muda wa miaka 5, kwa muda wa miaka 10, kwa mara yangu ya kwanza kuzima simu na kukaa bila simu, bila mtandao. Nilikuwa tu siongei na mtu. Nilikuwa tu ni mimi na producer. So Eric Omondi akasema, oh, Chipukeezy amepotea, sijui kaenda wapi, oh. Sasa mimi mimi hata sikuwa najua anatafutwa. Sasa ndio baada ya wiki kufika napata watu wananitafuta kumbe. Ndio watu wengi wakafikiria labda ilikuwa kiki, lakini haikuwa kiki, nilikuwa ukweli. Mimi nimerelax Zanzibar, nimetulia tu. Kwenda nyumbani napata oh, ololo. Ubaya.
Lakini wao wenyewe walijua kama ulikuwa Zanzibar.
Hao wenyewe walijua nilikuwa Zanzibar.
Na walijua umetekwa na bibi wa Kizanzibar.
Wewe sasa umeanza umbea.
Sasa sisi tunajua kuwa Kenya ni mashemeji zetu. Tunajua kuna mabrother zetu ambao wametokea Bongo wameenda kuchukua majiko Kenya, brother Alikiba, Ben Pol, yupo Hussein Machozi naye pia nasikia na bibi kule, lakini Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye ana bibi kule.
Ana mtoto.
Ana mtoto lakini pia ana mtu, lakini zinasemekana kuwa wameachana ila watu hawana uhakika sana. Unazungumziaje swala hili la wa vijana wengi wa Kitanzania kwenda kuchukua wanawake kule Kenya? Na maana
Mje Tanzania, mje Kenya, mchukue wanadada na muoe. Hii kazi hata Alikiba kuna siku alikuwa amerudisha. Alikiba kuna siku alikuwa amerudisha bibi yake for 3 weeks.
Ndio.
Muache bwana. Ukikuja ukichukua bibi unakaa naye hapa. Wasichana wa Kenya ni watu ambao pia wanakuanga wako sawa. They know their rights.
Ndio.
Kwa hivyo usije Kenya kama we ni mtu wa moyo mwepesi. Ujue pale utavurugwa, utapelekwa mbio, utatii.
Sasa kitu kingine ni kwamba kama hivyo Kiba alichukua akarudisha. Diamond nayo inasemekana kama sasa hivi kama migogoro mambo hayako sawa. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Maana kuna vitu ambavyo vinasemekana kuwa wasichana wa Kenya wanapenda sana pesa. Na ndio maana unahisi labda kuna kitu ambacho kimeingia mabrother zetu kutoka TZ wamestuka ama vipi?
Wasichana wa Kenya kwanza niseme hawapendi pesa, wanapenda mapenzi na hawapendi ujinga. Kwa hivyo nafikiri wacha niseme hivi, mapenzi ni kitu kizuri. Na mimi nafikiri hiki kitu ambacho wasanii wanafanya na pia Watanzania kwa jumla ni kitu kizuri. Tupendane. Hata Magufuli amekuwa akisema tu East Africa iwe moja. Na hivyo miaka inayokuja hivyo ndio itakuwa East Africa ikikuwa moja, sisi nguvu yetu itakuwa kubwa. Na hiyo ni njia moja ya hiyo ni njia, hiyo njia ya kushikana hivyo ni njia moja ya kuleta East Africa pamoja, na pia ni njia nyingine ya kushika corona. Ushaona? Kwa hivyo mimi ni kitu ambacho na insist sana.
Bwana, katika show zako ambazo mimi nazifuatilia, kuna siku ambayo uliwahi kumuita Harmorapa kwenye show yako ambayo unaifanyaga.
Harmorapa mwanangu. Harmorapa alikuja pale akanidanganyeni Harmonize bwana. Lakini Harmorapa mshikaji wangu sana na ni kijana ambaye pia yeye aliamua kujituma. Alikuja Kenya akaniambia nimpe sijui magari ngapi, sijui security ngapi. Alinisumbua akakuja kwenye show yangu, akaniambia yeye ni mtu mkubwa sana huku Tanzania. Akaniambia apendangi ujinga, akaniambia ako na bibi mzungu, akaniambia ana hela nyingi sana, akaniambia vitu mingi, akaniambia ana nyimbo nyingi sana.
Ndio.
Akaniambia huku Tanzania mmekataa kucheza ngoma zake, na akaniambia hapendi mambo ya wambea.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nikamwambia basi karibu Kenya.
Na nilikuwa naona kidogo alikuwa anajaribu kutema yai pale. Kutema yai, yani anajaribu kutema kimombo.
Kizungu sasa naye nilimwambia na nikamwambia hiyo awachane naye. Kizungu na yeye ni kama nani na nani? Ni kama ni timu gani ya mpira yenye inashinda mpira sana huku? Kizungu na Harmorapa ni kama Yanga na Ushindi. Nimejiweka kwenye shida vile nimesema hivyo. Hiyo ni shida.
Hamna shida.
Niseme tena. Kizungu na Harmorapa ni kama Yanga na Ushindi.
Usinidanganye bro, nikuwe najiweka kwa sijajiweka kwa shida.
Kweli kweli. True. True, straight, yeah.
Watu wa Yanga.
Watu wa Yanga muangalieni Chipukeezy. Anambia ushindi kama Yanga na ushindi.
Kizungu ni kama Yanga na kizungu ya Morapa ni kama ushindi na Yanga.
Yeah, sasa bro, hii imekuwa nafasi nyingine imekuja Tanzania. Tutegemee kumuona Chipukeezy sasa hivi akibuka na bibi wa Kitanzania kwenda naye kule 254.
Mimi naomba jamani, lakini atafuta bibi mrembo, ana mzuri, malkia. Manake nimesikia huku Tanzania kuna wanawake warembo sana.
Lakini mimi nasikia wewe ni mshikaji sana na Wolper, Jacqueline Wolper.
Wolper ni rafiki yangu. Wolper ni rafiki yangu, lakini hatujafika huko. Yeye ni rafiki yangu wa karibu sana. Ni mtu namtizama, ni mtu namheshimu, ni mtu mrembo sana. Ni mtu ambaye na pia alikuwa bibi ya Harmonize.
Harmonize. Lakini Harmonize pale hayupo.
Sasa hivi unajua sasa shida ni moja, nataka unielewe.
Hayupo pale.
Unajua mimi ni msanii tofauti. Mimi hii mambo ya usanii. Unajua Wolper nikimwangalia vizuri, wachana na mimi wewe. Wacha kuniuliza maswali za ujinga wewe.
Ukimwangalia vizuri Wolper unamuona Wolper ni msichana mzuri mrembo.
Wolper namkubali. Wachana na umbea.
Sasa inaonaje kama tukimhamisha yule Wolper tukaenda naye kule 254?
Mambo ya Wolper ngumu ndugu yangu. Mimi sitaki nife na pressure mimi.
Sasa kuna kitu kingine ambacho wewe umekuja leo jana
Nimekuja juzi.
juzi, lakini uone kama ulivyoingia tu siku moja baadaye corona ikaanza kuibuka Tanzania.
Corona ikaja, eh? Naweza kuwa ni mimi?
Wewe hujaja nayo kweli wewe?
Naweza kuwa ni mimi? Si, lakini sijakooa. Sijakooa bro. Si mimi. Alafu pia nimekuwa na nikisanitize. Mimi nilikuwa najua corona itakuja Tanzania kabisa. Kwa hivyo tuliingia nayo ikaingia. Inanifuata. Hii corona inanitafuta. So sasa hata kesho nataka niondoke.
Kesho ukiondoka nayo inapotea.
Kesho naondoka, corona itatoka Tanzania.
Yeah. Kitu gani ambacho unaweza ukizungumzia kwa wasanii wa comedy Tanzania?
Washikane, waendelee kufanya uchekeshaji. Hakuna mtu mkubwa kwenye comedy. Comedy, you are as good as your last show. Shikaneni nyinyi wote. Support Pilipili anapofanya kitu. Support Cheka Tu. Supportianeni hizi show zote ili muweze kujiinua. Ni hianza mdivide, muwe na chama huko, tu group huko, siasa huko, hakuna mahali tutapeleka industry.
Na juzi nilikuwa nikifanya interview na MC Pilipili. Pindi nafanya exclusive alimtaja Eric Omondi, na kuna mmoja alimtaja kesi kumbuki kama itakuwa ni wewe ama ni nani, kwa ni watu ambao wamemsupport sana kwenye comedy mpaka sasa hivi. Unajua kwa Tanzania sasa hivi kwenye comedy kama mnaofanya nyie, MC Pilipili ndio mtu ambaye amesimama vizuri. Lakini aliweza kuwataja watu kama nyie kwa bwana Eric Omondi, na kuna mwingine alimtaja ila sikumbuki kama ni wewe ama ni nani. Kwa ni watu ambao wamemsupport mpaka kufika pale. Unahisi MC Pilipili ana kitu gani ambacho mpaka kikaweza kuwataja nyie kwa ni watu ambao mmemsupport sana?
Cha kwanza ni muhimu uelewe kwamba MC Pilipili alianzia uchekeshaji wake Kenya kwenye Churchill Show. Kwa hivyo tumekuwa tukiwork naye toka day one, tumekuja tukapiga show zake huku, amekuja akapiga show zetu huku. Kwa hivyo ni jamaa ambaye consistency yake pia ipo, na pia ni jamaa mpole, ni jamaa hana mambo mingi, hana vita na mtu, ni mchekeshaji tu, ni jamaa hodari, lakini apunguze kukula. Kitambi anakula vibaya.
Anakukula sana.
Anakula sana, ama ni bibi? Haya, anakula sana. Unafaa apunguze hiyo kitambi bwana.
Ndio. Sasa na sasa hivi tunaona mko nani sana na Kitenge comedian. Mnataka kwa Kitenge naye ainuke kama ambavyo aliinuka MC Pilipili ama kuna nini tena?
No, cha mno ni Kitenge yeye mwenyewe kani approach, kaniambia bwana, nataka unisupport, nataka unisaidie. Mimi ni mchekeshaji, mimi nakufuatilia, mimi nakuaminia, naomba unisaidie. Sasa vile alivyoniambia hivyo ndio manake tunafanya hivyo. Tunajaribu tu. Najaribu kumshika manake mtu alilia ni mwanaume. Mwanaume akisema asaidiwe unamsaidia. Kumsaidia si kumpa hela. Kumsaidia ni kumshikilia, kumwonyesha wewe unaweza kuwa ndugu yangu. Hii kitu inaweza. Nilianza kama wewe, nikafuata hizi steps, nikaenda hivi, ukienda hivi, ukifanya hivi utatoboa. Yeah.
Ila vitu hivi tunavyosikia kwa kule Kenya mnakuwaga kama mnawekeana ugumu fulani hivi kusaidiana kule Kenya, comedy inakuwa ni ngumu fulani. Lakini mnawezaje vitu kuvifanya 255 kwa kuwasaidia kama wakina Pilipili, tunaona wakina Pepe wanakuja kule, tumeona kama hivi Kitenge comedian wanakuja. Lakini tunasikia nyinyi kule wenyewe mnawekeana kama nani?
Hizo porojo, hizo ni porojo hizo. Manake comedy ya Kenya imejengwa na foundation ya kusapotiana. Churchill alitupa sisi wote nyumba. Show yake alikuwa amepewa na TV station yake yeye afanye, akatuita sisi akatupa platform. Eric Omondi alipokuwa mkubwa akanichukua mimi. Mimi na mwingine anaitwa Katelo. Sasa waona tunasapotiana. Kwa hivyo hakuna vile sisi ucheshi wa Kenya umejengwa na foundation ya kushikana na kugrow pamoja kama mandugu.
Kwa hivyo sidhani kama hizo ni porojo.
Na katika game ya mziki wa Kenya, tukitoka kidogo kwenye comedy, hivi kuna mambo haya ambayo yanaitwa beef.
Beef ziko.
Beef zipo kama hizi za kwetu, maana za kwetu zinakuwaga nahisi kama
Zenu ni za umbea. Zenu zina umbea sana. Za kwetu zile ni ukisikia Khaligraph Jones ana beef na yeye ujue atakupiga makofi. Hakuna jingine.
Ila kwetu inakuwaga umbea mwingi.
Hiyo ni umbea, matusi ya Instagram kule ni ikaa ni mbaya ni mbaya. Wewe ongea mbaya. Utatupata hapo kwako.
Sasa unahisi kwa nini beef za Tanzania zinakuwaga na umbea mwingi sana?
Kwa sababu nyinyi mnapenda umbea.
Lakini watu wanakuambia kwa mbongo pasipo kumdanganya huwa hakufuatilii, lazima umuende chenga chenga kidogo ndo atakufuatilia, atakuzingatia.
Lazima muende hivi. Ah, kweli. Lakini mnapenda umbea.
Yaani hata wewe hapa inabidi kidogo tukuingizie vitu fulani.
Konda. Lazima muingize ingize, mtasemaje? Mimi ni mtoto wa Magufuli.
Lazima tukuingize kwa labda kaka yake Tanasha afunguka.
Kakake nani?
Tanasha afunguka. Diamond asije tena Kenya.
Msije mkafanya hivyo tafadhali. Naomba msije mkanifanyia vile ndugu yangu.
Kwa nini itakuwa watakuharibia pale?
Kwa sasa hapo utakuwa unaharibu sasa. Utakuwa unachoma. Unajua Tanasha ni Mjaluo.
Ndio.
Ndapigwa mawe ndugu yangu.
Sasa bro Chipukeezy, mimi nataka uambie neno moja la mwisho mashabiki wako ambao wanakufuatilia kupitia hapa Top Level Tz kutokea 255.
Mimi nasema kuanzia leo hii, siku ya leo inaanzisha siku kubwa sana kwa maisha yangu. Mimi ndoto yangu kubwa ni kuja kuchekesha Watanzania tu. Mimi ndoto yangu kubwa ni kuenjoy, kupigia Watanzania stori za Kenya, stori za Mombasa, tuwachekeshe, tushikane pamoja, tuenjoy. Kwa hivyo watch this space, I'll be coming. Tutaendelea kushirikiana, tutazidi pamoja na Mungu awabariki sana na mjikae safe. Tukisurvive corona, unajua corona kuna watu watasurvive.
Ndio.
Tukisurvive corona sasa tutakuja tuanze maisha mapya.
Asante bro, ila chingine ni kwamba ondoka bwana na corona yako.
Mimi naondoka na corona yangu niwaache na zenu. Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante bro. Bwana mfuatiliaji wa Top Level Tz, ilikuwa ni exclusive fupi na brother kutoka 254 Chipukeezy, na ameongea vitu vingi sana hususan kwenye swala la comedy Tanzania na East Africa kwa ujumla, kuonesha ule kama muunganiko fulani wa kuleta vitu vizuri sana katika swala hili la comedy hapa kwetu East Africa. Kitu cha muhimu ni kwamba usisahau kusubscribe, comment hapo chini, kisha ni muhimu sana hata ukitufuata katika kurasa zetu za Instagram. Asante.